Nikiwakaribisha kwenye shairi lenye kichwa Tamaa ya Changia Mauti. Karibuni. Ni kipindi kigumu kwa Wakenya kwa jumla kwa sababu ya mkasa wa moto Embakasi. Mkasa usiotarajiwa kaleta maafa na simanzi kwa familia nyingi. Wengine kapoteza maisha na wengine wakajeruhiwa. Pole zangu natuma kwa wana Embakasi. Manani awafariji. Najua jambo hili liliwakereketa mpaka maini. Walosema ajali haina kinga hawakukosa, ila tu kinga ingekuwa, laiti serikali ingewajibika, janga hili halingetokea. Tamaa ya pesa kachangia mauti kwa Wakenya wasio na hatia. Karima twakuomba msamaha, waliofariki hawakustahili. Walioumia poleni, Rabuka awafariji. Wito wangu kwa serikali, mbona watu walegea kazini? Wengine hongo wapokea ili maovu yatendeke. Kiboko tutapata kutoka kwa Maulana. Zindukeni kutoka kwa usingizi na kazi itekelezwe ipasavyo. Shirika la kuchunguza ubora wa bidhaa, tekelezeni kazi kwa makini, Wakenya wapate bidhaa bora. Polisi watie bidii kuangamiza maovu katika jamii. Asanteni.